Hamjambo wapendwa, nawasalimu jioni ya leo. Karibu tena kwenye chaneli hii yangu ya Kiswahili. Majina yangu Dr. Wilson Tayo. Na kukaribisha katika chaneli hii na video hii ambao nimeona leo nizungumze na wale wapendwa ambao mna matatizo ya kiroho, matatizo ya magonjwa ya kiroho. Kama wewe una matatizo na ni magonjwa ya kiroho, ama una mpendwa ambaye anaugua magonjwa ya kiroho, una rafiki ana matatizo kama hayo, ama relative, watu wako wapendwa wanapitia mambo kama hayo, yale magonjwa ambayo yamekataa tiba za hospitali, umepeleka kwa madaktari, wamepima, saa zingine mtu anagonjeka lakini hawaoni chochote. Sasa wewe ndio mtu ambaye ninazungumza na wewe jioni ya leo. Ama umejaribu madawa ya kila aina lakini imeshindikana, hauoni jibu, haupati mabadiliko. Wewe ndio yule ninazungumza na wewe. Ni nini ambao unatakikana kufanya kwa hii video? Tafuta hii konokono, alafu utafute nyingi kama 10, alafu umwage kwenye maji meupe, maji masafi ya kunywa kwa ndoo. Make sure umetafuta zikiwa hai. Alafu kisha fanya vile, wacha kama dakika 10, 10, 20 hivi. Toa moja moja, ukifungua hapa chini, ukitoboa hapa chini, ukitoa maji. Maji yakimwagika kwa beseni ama kwa sahani safi. Ukishafanya namna ile, basi tafuta yai la kienyeji kama matatu. Alafu fungua, alafu uchanganye, lakini ile layer ya yellow uhakikishe isimwagike ndani. Yaani tafuta maji ya nazi kama 3, maji yake changanya yote, alafu weka mkono, ombea. Mungu, ninaomba iwe tiba kwa mambo ya matatizo ya kiroho yaliyo katika masuala ya mtu huyu, awe ni mtu wa karibu, awe ni mtu wa mbali. Unaweza tengeneza jambo hili na ukawapatia hii video ikawasaidia. Hii itakuwa ni tiba na suluhisho kali sana. Kwa siku 21 mtu yule atakuwa amepata matatizo. Kwa wale ambao mna matatizo ya kupooza, mikono imepooza, maeneo fulani mmeshindikana, wanapima haipatikani jibu, nimekupatia jibu. Fanya hivi, utaona mabadiliko ya mpendwa wako, ataanza kuwa salama. Alafu wale ambao mnaenda kutengeneza, pengine kuna mwelekeo kuhusu kutengeneza. Mtu ambaye ni mgonjwa, kama ni mwanaume, mke wake ama babake ama mumeo, mke wake ama mamake ama dadake ndio wanaweza kumtengenezea peke yake. Hata wanaweza kutengeneza ni mume wa mtu huyo au mke wa mtu huyo ama mamake mtu huyo ama babake mtu huyo ama ndugu yake mtu huyo ama kaka, dada. Hao ndio wanafaa kutengeneza hiyo recipe. Na wakati unatengeneza, mwanamke usiwe katika hedhi, na kama uko na marafiki ama wewe ni mke au mume, usikaribia na mume wako wakati unatengeneza suluhisho ile kwa ajili ya mgonjwa wapo. Basi hivyo ndio maagizo, na ukifanya hivyo kwa siku 21, anatumia asubuhi, mchana, jioni, kijiko kile kidogo cha chai. Kila asubuhi, mchana, jioni, kijiko kamoja moja. Kwa siku 21 yule mtu atakuwa amerecover, atakuwa amerudi sawa, na Mungu wa mbinguni aliyeumba vitu hivi vyote akaviweka kwetu atakuwa amempatia uwezo wa kurudi sawa. Hata wale wamepoza mikono, wamepoza miguu, fanya vile vile, utaona matatizo ao yakiondoka. Naitwa Dr. Wilson Tayo, mtume katika mwili wa Kristo. Namba yangu ya simu iko hapo chini. Unataka kunipigia, kuniuliza swali lolote ama kuhusika na jambo lolote, wale mliopo mbali, mliopo karibu, na wakaribisha. Asante sana, tukutane tena na nyinyi kwenye video ingine inayokuja. Mungu wa mbingu awabariki. Amina.